Na nimewaambia nyinyi, wacheni kukaa nyuma ya Uhuru Kenyatta rais. Wacha rais amalize kazi yake. Anafanyia kazi Wakenya milioni 45. Nyinyi watu sita saba, tokeni nyuma ya Uhuru Kenyatta, kujeni pambana na mimi. Na msikuje bure. Kwanza mutengeneze candidate yenu, wacheni kuzubaazubaa na kusema hamjui ni huyu, hamjui ni huyu. Hii mtapoteza wakati, alafu mkipoteza kura mtaanza kusema tena imeibiwa. Ama namna gani? Na wakuje na candidate na watafute sera. Wasikuje tu na kitendawili na tibim. Hawa wananchi siku hizi wameerevuka. Wanataka kujua nini wanapiga kura kwa ajenda gani. Lakini kama ajenda yenu ni hii ya kumangamanga tu, oh, tibim nini nini, unakuja una criticize ati wheelbarrow. Sasa wewe unasumbuka na wheelbarrow nini? Kwani kuna mtu amekuuliza mambo ya machungwa? Kuna mtu amekuuliza mambo ya simba? Kuna mtu amekuuliza mambo ya umbrella? Wacheni kusumbuka na wheelbarrow. Tuongee mambo ya bottom up, hii economic model, na mtengeneze yenu. Wacha kucriticize hii peke yake, haitoshi kucriticize, tengenezeni yenu. Ama namna gani? Tuko pamoja? Na wapange chama vizuri, kwa sababu sasa unaona hawa wanaume kila mtu wako hapo na chama yake. Sasa nyinyi mtaunganisha Kenya namna gani mpaka muunde serikali kama kila mtu wako na chama yake? Si ni confusion? Mnagawanya Wakenya, chama hii, sijui chama hii, sijui chama hii. Mimi nawauliza hawa ndugu zangu, jameni, tafuteni candidate mulete. Pangeni sera yenu, mwambie wananchi. Na mupange chama vile tutaunganisha Kenya. Tukutane kwa kiwanja. Ama aje Naitiri? Kuna mtu nimekosea heshima? Si nimewapatia mawaidha tu tupangane?